Saa hii nchi yetu imekuwa katika shida, and we must accept ya kwamba even though mimi nilikuwa nataka baba yangu akuwe rais, lakini ikaenda hivyo hivyo. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito. Watu ya upinzani kama sisi tulikuwa tunangojea na tumetarejea kwa muda mrefu mpaka sasa, after imekuwa after broad base sasa ikachelewa, ya kwamba mtashindwa kulipa hii deni. When are you going to default? Not if we knew this was they are going to default. When they default, sasa tuko na hawa bega kwa bega, tuambia si wameshindwa na kasi. Sasa Mheshimiwa Rais, congratulations, umejikakamua mpaka leo, naona mambo inaenda hivi hivi tu vizuri kabisa. So sisi tunaunga mkono kwa kazi nzuri na uchumi vile mimi naona sasa vile deni inalipwa na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi, naona hapa mbele kuna nuru, hapa mbele hakuna giza. Na ile wale watu ambaye unajua sisi pia tulileta kwa serikali experts kali sana, Your Excellency, tunaita wa experts huko ODM wanaitwa experts, wana ujuzi tofauti tofauti, wengine wana ujuzi zaidi hata ya kibinadamu nyingine hatari, chungana na hawa, lakini ni ma experts ambaye tumesema wawakilishe wananchi, wasaidie wananchi, na sisi tutahakikisha ya kwamba katika bunge, mimi ndio sasa kiongozi huko, tutahakikisha tutafanya mambo yote ambayo itapeleka nchi yetu mbele, na tusiwe nchi ya kulalamika peke yake, kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwani bana, mdomo ni yangu, siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.